Hello watazamaji wetu, leo tuko maeneo ya Kitengela na tumeweza kuja kukutana na mama mmoja ambaye jinsi mnavyomuona hapa amepatwa na matatizo na ugonjwa. Labda tu kabla sijaenda kwa mengi, labda tueleze kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Frida Wanjiru.
Oh, Frida Wanjiru. So labda tu Frida, kwa saa hii naona ni kama hewa haijarudi, labda niongeleshe tujue hao watu wote wako aje na wako na uhusiano gani na huyu mama. Labda nikianza tu na huyu dada hapa. Jina?
Kwa majina naitwa Mary. Frida ni rafiki yangu.
Okay.
Huwa nakuja kumwona once in a while, lakini saa hii naona amezidiwa. Nimekuja hapa saa hii kumwangalia tu kupitia, nikakuta amezidiwa.
Okay, sawa.
Yeah.
Mama, wewe nakujua kama mama wa kanisa, lakini sijawahi jua jina lako. Labda tu tueleze kwa majina na ule ukaribu ambao uko nao na Frida.
Mimi naitwa Pastor Mary Njoki Mohamed na nilikuwa na hudumu na kanisa la KAG na nilipata kuacha kuendelea kwa sababu miaka
Imezidi.
imekuwa mingi, lakini story ya Frida ninaijua vizuri sana kwa sababu bwana yake alipata ajali 2015 akavunjika mgongo, akapelekwa India, akarudishwa.
Yeah. Yeah.
Mimi nilipewa huyu na pasta mwingine, nikaambiwa ni mimi nitakuwa nikimwangalia.
Yeah.
Na 2015 huyu mama amepitia mambo mengi magumu, a disabled person, mtu ambaye hajiwezi, amekaa naye kutoka 2015 na watu wao wakamwacha, akawa peke yake. 2019 ndio mzee aliaga akatuacha. Kutoka hapo alipatwa na ulcers, magonjwa hivyo kuja polepole, lakini amekuwa na kahoteli mahali hapo karibu na kwetu.
So labda madhe, vile tulikuwa tumesema, labda kama kuna wale well wishers, wale watazamaji wetu ambao wako na ile roho ya kutoa, labda tunaweza wasiliana vipi ama wanaweza tuma wapi pesa kama wako na kuna namba ambayo tunaweza pokezwa tupeane, si ndio? Sasa si namba ikuje labda
Kuna hiyo namba
ni inaisha na 90, si ndio? Haya ni 07917990.
990
Haya, wacha tena nirudie 0740917990.
40
So watazamaji wetu, kuna ingine pia.
na ingine ama ingine hii ni ya Pastor Mary 0722 792681
Okay. Hebu rudia tena.
07 22 792691.
Haya. So watazamaji wetu, namba hivi vile mmezisikia, na pia nitaweza kuweka pale kwa screen hapo chini. Kama una swali lolote ama unataka kuzungumza ama kumpea moyo ama unataka kutuma kitu, utaweza kuwasiliana na pastor hapa hivi, ataweza kuzungumza na yeye ama ataweza kumpa simu kama kuna swali lolote.
Kuna
So labda tu kabla hujamaliza kabisa, labda Frida, unaweza ambia nini Pastor Kinende ama Mr. Makothe?
Mimi naweza ongea niambie Pastor Kiengei niko mgonjwa, ninaweza omba usaidizi anisaidie, andeithie ũrĩa angĩhota, thiĩ thibitarĩ tondũ ndĩna ũimba nda na maugire njetherwe 100,000 na ndirĩ na mũndũ ũngĩndeithia.
igana.
Arata nĩ mandeithĩtie ũrĩa mangĩhota, ngahũrwo mbica ikonania, no mbia gũtirĩ, ndĩ haha nyũmba no arata maroka kũndeithia. Koguo nĩ ndahoya tu angĩkorwo no mahote mandeithie thiĩ thibitarĩ hone, na meka ũguo Ngai nĩ ekũmeka wega. Na Makothe harĩa arĩ onake ati naweza muomba usaidizi. Nilikuwanga nimempigia simu siku ingine nikiwa nimetoa kwa UTV, nikachukuliwa nikaambiwa watanipigia, lakini hawakunipigia tena. Ninaomba hata yeye mahali alipo kama anaweza niona, nilikuwa nimempigia anisaidie tu niweze kutibiwa. Niko na shida hata kwa choo siendi, hata makonjo itoki, hata kukula ni maji napewa tu.
Nakulia.
Mungu awabariki wakitenda hivyo.
Sawa Pastor.
Hizi mnaona nimeshika hapa ni picha zile alipigwa Kenyatta na zile alipigwa Kitengela West, ndizo tunameda nazo kila mahali. Kwa hivyo mimi yangu ni kuwauliza mtusaidie tu ndio huyu mama aendelee na maisha yake, na Mungu awabariki mkifanya hivyo.
Sawa, shukran sana. So Wakenya, jinsi mmeweza kusikia, mimi sielewi Kikuyu lakini nimesikia 100,000. So tafadhali, kama uko na roho ya utu, najua Wakenya tunapenda kusaidia. Huyu mama anahitajika zaidi ya 100,000 ndio aweze kwenda operation pale Kenyatta. Tunawaomba tu na operation anaenda kesho, so tuweze kumshika mkono, tuweze kumsupport. Akiwa na furaha pia mimi nitafurahia kwa kazi mzuri ambayo utakuwa mmetenda. Si hope ni hayo tu kwa sasa, na atakaporudi kwa ile hali yake ya kawaida pia tutarudi hapa kwa kuwapa shukurani. Asanteni.